Visa vingi huanza na hapo zamani za kale, lakini katika tukio hili huko zamani, kiongozi wa nchi alitoa maagizo yake kwa wananchi kuwa wachimbe shimo kubwa, nao walitii. Mara baada ya shimo kuchimbwa, lilitolewa tangazo kwa kila mwananchi kwamba itakapofika usiku, kila mmoja atatakiwa kupeleka maziwa na kuyamimina katika shimo hilo ili asubuhi shimo liwe limejaa maziwa. Kila mtu alikubaliana na hilo kisha kuondoka nyumbani kwake kwa ajili ya kulingojea giza liingie. Pia kulikuwa na mtu mmoja ambaye mara baada ya kusikia hivyo aliwaza kimoyomoyo kwamba kwa kuwa ni usiku na kila mtu atabeba maziwa na kuyamimina shimoni, basi mimi nitabeba maji katika chombo changu na hakuna atakayelijua hilo. Giza lilipotanda tu, mtu huyu alifunga safari akiwa na galoni yake aliyoijaza maji, aliyamimina na kurudi nyumbani kwake. Alilala na kungojea kukuche. Asubuhi palipopambazuka, watu wote walifika katika shimo, na kiongozi wa nchi hiyo alishangaa sana kukuta shimo lile limejaa maji matupu bila hata ya tone moja la maziwa. Je, ni nini kimetokea? Kila mtu aliwaza kuwa watu wengine wangepeleka maziwa. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa amepeleka maziwa katika shimo lile. Hebu jaribu kutafakari kwa sekunde hadithi hii. Jiulize, ni mara ngapi umeacha kumsaidia mtu aliyekuwa kwenye uhitaji ukiamini, ah, watu wapo, kuna mtu mwingine tu atafanya. Mara ngapi umeacha kutimiza majukumu yako, wajibu wako na kujisahau huku ukiamini kuwa kuna mtu mwingine, ukisahau kwamba huyo mtu mwingine ni wewe. Tujitafakari kwa kina, tutagundua kuwa kila mmoja wetu kwa namna yake ana hatia ya kuamini kuwa kitu fulani kitafanywa tu na watu wengine. Matatizo mbalimbali yanayozidi kutokea katika maisha yetu yanasababishwa pia na kuamini kuwa wapo watu wengine wa kurekebisha kitu fulani, lakini sio wewe. Imetokea ugomvi kati ya marafiki, ndugu na jamaa, utasema tu, ah, watapatanishwa. Umeona kitu hakijaenda sawa, utajiambia, ah, mimi nanyamaza tu. Kila mtu akiwaza kuwa yeye hahusiki, yeye ni wa kuwaachia watu wengine wakafanye kitu fulani. Huyo mtu wa kufanya hayo majukumu tunayompa hatokuwepo. Unapitia changamoto au kupatwa na tatizo fulani, unapata wapi nguvu ya kutulia na kusubiri mtu mwingine aje akutetee? Inuka, jitetee, jipambanie. Ukweli ni kwamba tupo kwenye nyakati ambazo hakuna muda kabisa wa kumsubiri mtu mwingine aje kututatulia changamoto zetu. Huu ni wakati wa kuchukua hatua na kuacha kusubiri, kwa sababu kumsubiri mtu au watu wengine hakujawahi kuleta mabadiliko wala mafanikio yoyote hadi sasa. Kumsubiri mtu au watu wengine hakujawahi kutuletea mabadiliko wala mafanikio yoyote hadi sasa. Unapoona mtu hajatendewa sawa, unapoona mambo hayaendi sawa, unapokuwa kwenye kikundi ama mkusanyiko wa watu wasiowajibika, basi wewe kuwa yule mwajibikaji na uwajibike. Huu ndio wakati sahihi wa wewe kuwa huyo mtu mwingine ambaye watu wanamsubiri. Like, elezea mtazamo wako kwenye hili na share na anayetakiwa kusikia hili. Asante, naendelea kufuatilia jarida pendwa. Hii ni Kivumbi Magazine,